Mimi naitwa Lincoln, People's Inspector General. Mi ni analyst, nimesoma kuliko watu wetu wote. Nimegrowia Kiambu, ushagoni Ukambani. Kwa hivyo mimi nitakuwa mbunge wa Kilome 2027 bila kupingwa, mabaunza na watu wangu watatoka hapa. Kwanza tunaongea mambo ya bipartisan. Bipartisan kama wameshindwa kuongea then
Wewe order bwana, order hapa bwana.
so okay, mambo ya bipartisan, wakishindwa kuongea mambo ya bipartisan, sisi wenyewe wananchi tunaweza ongea.
Time is not on our side.
It is very simple. Ya pili ni mambo ya madaktari. I don't know, ile kitu yote nasemanga shida ya hii nchi ni ya William Samoei Ruto na Gachagua. For now hawajalipa daktari miezi 3. Then muna expect watu watibiwe na nani? So mi nasema hivi, hao watu sababu wamekosa ushuru ni kama wameamua kuua wananchi. Wanatafuta ushuru sababu unaona ukingojeka, ukikosa kukula utakufa, ni ukweli? So utakufa. Ukikufa wanatafuta ushuru kule mochari, ukienda huko ukufe utalipa mochari fee, hapo ndo wanatafuta nini ama na wakupatie death certificate. Hivyo ndio wanatafuta ushuru. Ya mwisho ni pombe.
Dakika moja.
Ya mwisho ni pombe. Pombe sijui kama mambo na pombe William Ruto hii ni kujifanya wanajifanya, sababu William Ruto alisema vijana wasikunywe pombe, alafu wakaenda wakashika yule mama ambaye alikuwa anatengeneza pombe, ule wa Keroche, wakafungua kampuni yake. Ni kweli? Hiyo si ni kujifanya? Ya pili, wakati kuna operation, hii operation nasikia ni ya pombe, hii ni ya kunufaisha mapolisi, sababu mwananchi ndiye ataumia. Huwezi kuja kushika vijana wakikunywa pombe ili hali haushiki the manufacturer. Mwenye anatengeneza pombe huyo ndiye anafaa kushikwa. Ya pili, wakati unashika mwenye anakunywa pombe, biashara ya pombe imesaidia watu wengi sana. So kama uko na klabu ya kuuza pombe, mtu wako amekuja ameshikwa pale, amewekwa ndani na ametolewa, tunafaa kuuliza hivi, hii pombe ilitoka wapi? Hii pombe ilikuja na ndege ama ilikuja na barabara? So hii yote ni kujifanya, ni kweli? Ni kujifanya na kuamua kunyanyasa mwananchi. Asante sana.
Haya, the last person.